Wameharibika kisaikolojia.
Sasa subiri basi, ngoja utapewa mic. Nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba, nyinyi wanyanyanyanya.
Ndio hawa hapa.
Washabiki wa Simba hawawezi kupata furaha kwa Simba, ni bora washabiki wa Simba waende wakasikilize tarabu moja iwape furaha. Hiyo tarabu inaimbwa, inaimbwa, ngoja hii hapa inaimbwa, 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 ngoja ngoja, sijui inaimbwa. Ngoja, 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 ngoja.
Kiongea hajui anachokiongea, ila ukweli kabisa blaza, sikia ukweli kabisa, huwezi ukanishindanisha mimi na wazee.
Hii hapa inaimbwa, inaimbwa, inaimbwa hivi, subiri.
Elewa akili ya kijana blaza.
Wamesajili wazee hawa.
Amesajili vikongwe wastafu wote wanahitaji pension zao pale, wale wote ni mastafu wazee. Mimi huwezi kunishindanisha na wazee. Simba ni wachezaji ambao wana spidi ya umeme, spidi ya gesi, ule sio moto wa petroli wala moto wa umeme wa mkaa.
Muulize swali.
Vipi nawe?
Tanzania ni timu gani ambao imefeli kiatu haina alafu iko mshindi wa tatu kwenye ligi?
Asante, usitake kujitoa, una ufahamu. Shetani kumbuka, kweli wewe una mambo mengi, hata leo bora unayasahau. Umesahau kama mimi pekee ndo nina kiatu cha dhahabu tena cha kafu. Fikiria lingine, njoo kisoka, zungumza.
Unamsikia?
Vipi nawe?
Unajua Makolo nishasema ameharibika kisaikolojia. Kwa kuwa mguu mmoja wa Chama ni sawa sana kikosi chote cha Koro.
Ndio huko.
Koro.
Mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha Simba.
Mimi nimeanzia Buza Hospital kwenda kumpima utimamu wa afya ya akili huyu hapa. Kwa hiyo hata huyu baada ya game nina haki ya kwenda
Kaka, ngoja.
Blaza, nasemaje?
kumpima afya ya utimamu wa akili.
Nasemaje hivi? Nimetembea na huyu mara zote au sio? Ametembea mimi na roho ngumu kichizi yani. Huyu hapa kwamba nini? Natembea naye amekufa, amefariki, amevaa sanda. Sawa blaza. Wanaoshabikia Simba wote hawana akili blaza. Huwezi kushabikia Simba kama una akili nzuri. Au sio? Wewe nenda mbugani kashabikie Simba uone kama vipi. Hivi Simba anakuja unashabikia Simba unakuwa na akili nzuri wewe. Mimi natembea na huyu wote ananicheka tu lakini nawaambia naishi naye huyu lakini anaenda kwa anaenda kufa.
Kwamba amevaa sanda.
Anaenda kufa na mzika pale pale.
Sikiliza nikwambie. Kameramani, naomba umuliko huu mguu. Ninaweka hadi sasa.
Unaweka hadi.
Narudia tena sasa hapo naacha vimbwenga. Huu mguu wangu ndio unaosaidia kutembea. Huu mguu wangu ndio unaosaidia kumpiga mtu teke. Huu mguu wangu ndio unaosaidia kwenda kutafuta riziki. Simba akiingiza kikosi leo tarehe 8 saa 1 akanifunga, wana Simba makolo wote Tanzania, mtaponiona mchukue panga zile zito, muende kwenye rami, hilo panga mulinoe. William wa Simba, hilo panga mlisugue mbele ya umma watu, mulisugue, alafu mchukue mguu muweke kwenye mbao, mukate mguu mpaka utoke. Kama Simba leo atanishinda. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba Kamanda Muliro ambaye anatuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam ina amani, mabaa, maduka yote yana amani, mabenki. Jumanne Muliro mmoja sawa sawa makamanda 300 wa Kimarekani. Akisikia Baba Rabiat kakatwa mguu kamanda wa Dar es Salaam, hilo swala asilingilie kabisa, aache. Ila wakinikata mguu wa kushoto hapa ingilie. Simba namuweka leo kidume. Mguu wangu wasipoukata na wakata wao, namaliza hiyo hadi itekelezwe.
Sikia huko hadi itekelezwe.
Ahadi itekelezwe, lakini haiwezi ikatekelezwa kwa sababu shetani ninavyozungumza ni mtoto ambaye anazungumza, nimemlea mwenyewe. Shetani nimemlea, na huyo wile anayekwambia ningekuwa nimeshamchinja hata na msumeno wa kombaini, lakini kwa kuwa shetani ni mtu wangu, najua ni maneno tu ya kishabiki anaongea, maneno tu ya kufurahisha umma anazungumza, lakini acha soka likatembee. Sisi tunaenda kuwaonesha wanasimba kwamba mimi wakipigwa Yanga mguu sasa nikamkata na monea huruma blaza, atanipa tabu mimi kumlea, ajinyonge yeye.
Wakipigwa mguu tunamkata huu.
Ila mimi nachokijua mimi atulie, awe mpole. Mimi naenda kuonesha watu mashabiki wa Tanzania, dunia, Afrika, pre-season Misri. Sikwenda kucheza, nilienda kuzingatia mambo makubwa blaza yapatayo haya mawili. Moja ni kukutana na APR ya Rwanda nikamaliza kwa mfumo wake. Programu ya pili ni kuhakikisha ni kweli, ingawa anasema sijaungana 100% nakubali, lakini nimeungana 100% kuhakikisha Yanga namfanyia kama nilivyomfanyia APR kwa mfumo wake.
Unasikia huko?
Napanga kikosi changu.
Panga kikosi chako.
Napanga kikosi. Wana Yanga nisikilizeni vizuri. Namba 1 kuna Diarra. Kuna siku moja Radi ilikuwa inataka kumpiga mtoto wake akaidaka. Yaani huyu ni kipa. Diarra anataka mpaka Radi. Namba 1. Mungu wangu, ndugu mwandishi wa habari, kuna nani yule Mzanzibari anaitwa nani? Baka. Mungu wangu, Mungu wangu jamani, beki.
Yaani ni hatari. Wewe unamjua Mwamnyeto? Namba 3. Alafu round about kuna Ucho. Hivi watapita wapi? Kuna Ucho, Aucho pale ukipita pale nipige kwanza. Yule Aucho aishaye kupiga danadana siku 300, watu wanaamka wanalala kuta anapiga danadana. Oya, kuna mtoto mrefu kuliko watu wote Tanzania. Mzize. Injinia unatoa wapi hao watu?
Anatoa wapi?
Oyo, kuna jamaa mmoja jeusi likikuangalia nakimbia. Linakimbia kama limateke, linakula kilo 300. Linaota yao kwasi. Yo, kampenti. Oya, mguu mmoja wazizikiwa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Koro namba 10. Ile sasa atapiga goli 3 za kwake. Alafu kuna mtu mmoja alikuwa na mbemenda bemenda kwake, wamembemenda anaonekana mzee, kumbe na miaka 19.
Chama huyo.
Chama. Yeye anacheza namba 10 naye anacheza.
Sema ni mzee lakini.
Yaani mwanamke kama apewe matumizi kama na miaka 9 ataonekana amezeeka akianza kupeta pichwa. Sasa kula kwa mhudumii. Sasa unamuona sasa hivi alivyo. Ana sura nzuri. Sasa Chama anaweka goli 3. Mungu wangu, Mungu wangu, kuna mzee wa simu huyu anaongea mama. Oh, ameliona Yanga Day hilo. Sasa hicho kikosi ndicho kipanga. Asicheze engineer mwenyewe. Hiyo engineer ndio striker hatari. Simba sipopigwa goli 9, naomba washabiki wa Simba mtaponiona msiniogope, mnikate mguu. Serikali naomba sora msilingilie, mnituletee amani. Mpaka leo tuna amani. Kwenye ligi tuna amani. Hilo swala msilingilie, mwache unikate mguu. Washabiki wa Simba msipokata mguu nitawadharau. Alafu mchukue mguu wangu mnyanyue mseme ubaya ubwela, ubaya ubwela. Msipopigwa goli 9. Baba Rabi atinaongea. Mwenyezi Mungu ndio mbingu na ardhi. Naomba washabiki wa Simba wote wawe vocha za Airtel tuwaweke kwenye simu tuwatumie.
Nasikia huku tambo za mtani.
Nimeshazungumza awali na kabla. Anazungumza ni maneno ya kishabiki. Shetani nimesema ni mtoto mdogo ambaye of course nimemlea katika mazingira yote yale ya mjini, ya shamba. Anapenda kuongea. Anapoongea huwa namwelekeza siku zote, weka akiba ya maneno.
Asiongee maneno yote.
Unavyoweka akiba ya maneno inakusaidia. Ndo maana awali kabisa ya mazungumzo haya nilisema hivi, ukimuona kobe kainama, so kwamba natunga sheria, yawezekana huyo kashauchapa usingizi.
Ndio.
Sasa mimi unanipangaje kwa maneno yako mimi wakati yale ya kwamba mimi nimetoka kukuona tu zidi ya Red Arrows, umepumulia pua, umepumulia mapafu wako pungufu, huku unanipanga kisaikolojia, kisoka.
Anapokea simu. Anapokea simu.
Mimi naongea neno la mwisho. Neno la mwisho. Wachezaji, washabiki wa Simba, acheni kuwadanganya washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba wote wana macho, wana akili timamu. Timu yao ilipotoka wanajua kabisa timu yetu ni mbovu, tumekamata namba 3, tumenyang'anywa wachezaji. Msidanganyike. Unajua William Simba, Emediali Simba na huyu. Hawa ni sawa sawa na meli ya Titanic. Kila mtu ashaye kuiona meli ya Titanic. Kila meli ya Titanic ikipita itaka kuzama. Kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita, wanabembeleza marehemu wataraji. Watu huku wanakufa. Sendilioni mnamjua yule kale kadada kale. Huku watu wanakufa, watu wanakufa. Sasa Simba ilivyokuwa mbovu na huyu sasa hivi ubaya ubwela, tumesajili vitoto vidogo dogo. Uongo, washabiki wa Simba msidanganyike mnaoniona kwenye vyombo vya habari. Simba bado mtaburuzwa na Kagera, mtaburuzwa na mtashuka, mtazidi kufungwa. Injinia sio mtu mzuri kwenu, kawanyang'anya chama, chama amewauma. Nani huyu hapa, nani huyu hapa, namba ngapi aliyofunga goli la kichwa mzungu? Kawauma, Bareke kawauma. Simba mpaka hajachukua ubingwa, mwanangu Rabi ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 60. Na rudiani la mwisho, sio tusi, sio tusi. Sio tusi, sijatukana. Ozu anaishi na Wema Sepetu. Siku Ozu akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto. Mwaka huo huo ndo Simba anachukua ligi ya ndani.
Mwaka huo huo.
Ndo Simba anachukua ligi ya ndani.
Siku ya Masipata akipata ujauzito.
Akajifungua mtoto mwaka huo huo ndo Simba anachukua ligi ya ndani. Wallahi, au siku JB akiwa akikonda ndo Simba anachukua ligi ya ndani. So nawaambia hivi, Simba mpaka hajachukua ligi ya ndani humu ndani.
Vidonge vyao.
Narudia tena kwa akili yangu timamu. Kwanza unajua si ni Yanga imekuwa kama Harmonize. Harmonize mnamjua? Harmonize alikula kuku na mayai na Yanga imekula kuku na mayai. KMC ndo Paula, Simba ndo Kajala. Harmonize alikula kuku na mayai na Simba imekula, na Yanga imekula kuku na mayai. Yanga, Kajala, Ndo Simba, Paura ndo KMC. Asanteni sana, nashukuru sana. Engineer GSM, asanteni kwa kusajili kikosi kikubwa. Koro nyuma matano, mbele mawili, na mimba anakaribia kujifungua Simba. Koro koro.
Sikia huku. Kamaliza na wewe maliza basi.
Mopetu samahani kashamaliza mechi. Ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
Basi natosha.